Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Mlipe. Almuhimu, jambo la kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema, mfungulie milango ya riziki na amzidishie elimu, na sote ambao mpaka sasa tunazidi kudiriki kusikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naona utulivu ni wa hali ya juu, na bila shaka Malaikatu Rahman wakitanda katika ukumbi huyu, tukiandikiwa thawabu kila sekunde ikipita kwa ajili ya kheri hizi ambazo tunazifanya Waislamu. Ni kwamba mmesikia tu mwezi mtukufu wa Ramadhani jinsi gani Muislamu anapasha kujiweka karibu ya ndugu zake katika kuwasaidia Waislamu. Kwa hiyo tunaendelea na gurudumu letu kupitia mashehe zetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Hii itakuwa ni zamu ya kijana wetu Sheikh Nshimirimana Issa. Falyatafaddal almashkuran almahjuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمد رسول الله، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، والصلاة والسلام أتمان الأكملان الأنوران على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الكرام وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali ya yote tunaanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake ametuwezesha kukutana nafasi kama hii kwenye nyakati kama hizi. Ninamuomba bimannihi wa fadlihi wa karamihi atubarikie kikao chetu hichi, na wasimamizi ama waandalizi wa jambo hili la kheri, tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe kheri na wajazie jambo hili katika mizani ya matendo yao mema siku ya mwisho. Na yale ambayo tumeyasikia na tunaendelea kuyasikia mpaka mwisho wa muhadhara wetu, tunamwomba Allah atupambe nayo katika matendo yetu ya kila siku. Muhadhara nilionao katika dakika chache hizi unasema kaifa naishu fi Ramadhan, tunaishi vipi ndani ya Ramadhan, au tutaishi vipi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waswahili wanasema Mwenye macho haambiwi tazama. Na Waarabu walizungumza wakasema, almuarrafu la yuarrif au almarufu la yuarrif, mwenye kutambulika hatambulishwi, au chenye kutambulika hakitambulishwi. Sote tunafahamu ya kuwa zimebakia siku chache ambazo tunaweza tukazihesabu kwa vidole. Kwa uwezo wake Allah, bimashiatihi wa qudratihi, tutakuwa tumeingia au tumedumbukia katika dimbwi la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhani tukiwa na siha na afya iliyokuwa kamili. Ni mwezi wa pekee ambao fadhila zake na utukufu wake haulingani na miezi mingine iliyojenga mwaka mzima. Al-Imamu Ahmad na Al-Imamu An-Nasai wamepokea hadithi ambayo imetoka kwa Abu Huraira. Abu Huraira anasimulia ya kuwa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabah, alikuwa Bwana Mtume Muhammad akiwabashiria masahaba zake pindi mwezi huyo wa Ramadhani unapoingia. Alikuwa akiyasema maneno haya: qad jaakum shahru ramadana, umekujieni mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarakun, mwezi wenye baraka. Kataba Allahu alaykum siyama, Allah amefaradhisha juu lenu funga ndani ya mwezi huyo. Tuftahu fihi abwabu samaa, ndani ya mwezi huyo milango ya mbinguni yote inafunguliwa. Watughalliqu fihi abwabu aljahim, na milango ya moto yote inafungwa ndani ya mwezi huyo. Watughallu fihi shayatin, na mashetani wanawekwa mbaroni ndani ya mwezi huyo. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi huyo kuna usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Anamaliza Mtume anasema, man hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa kheri za usiku huyo hakika amenyimwa. Hadithi hii au mafundisho haya ambayo tunayoyapata katika hadithi yatosha kuwa ya kuonyesha kuwa Ramadhani yapo mambo ambayo yanapatikana ndani ya mwezi huyo hutoyapata katika miezi mingine iliyobakia. Na hili linaonyesha utukufu na ubora wa mwezi huyo ambao uko mbeleni. Na kwa nini siwe hivyo? Na kwa nini wasibashiriwe waaminifu kwa kufunguliwa milango ya pepo? Na kwa nini wasibashiriwe wenye madhambi kwa kufungwa milango ya moto? Na kwa nini wasibashiriwe wale watu walioghafilika na wakati kwa kufungwa mashaitani? Ikhwani munaonisikiliza, bulughu shahri ramadhana wa siyamuhu ni'matun adhimatun ala man aqdarahu Allahu alayhi. Kuufikia mwezi wa Ramadhani ni neema kubwa kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu atamwezesha. Ingawa kufika napo ni kwa kutaka kwake Allah. Huenda hapa katikati wapo ambao wanatamani Mwenyezi Mungu awadumbukize, lakini hawatofikia. Ni juhudi za kumwomba Mwenyezi Mungu atufikishe, na si kutufikisha tu, bali na kutupa afya na siha ya kufanya matendo yaliyokuwa ya kheri ndani ya mwezi huyo. Ramadhani ni mwezi mtukufu ndugu zanguni, walima na sababu ndo shahrul ibada, ni mwezi shahrul Quran, ndo mwezi wa Qurani huyo. Shahrul wahi, ndo mwezi wa wahi, nyote mnafahamu. Shahru sawm ni mwezi wa funga, mwezi wa Ramadhani. Risala ndo mwezi wa ujumbe. Bwana Mtume Muhammad mara ya kwanza kutokezewa na malaikatu Jibrilu katika pango la Hira kwa ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Kama alivyoeleza Mahmud Basha al-Falasi, ambaye atakaye lima kaweka mbegu katika ardhi, lakini hakunyeshelezea katika shamba lake, huyu atakuwa ni mwenye kujutia siku ya mavuno. Kwa Ramadhani ikiingia, sisi tukawa hatupo, hatuna jitihada na kujihimiza na matendo ya kheri, basi tutakuja kujutia hiyo siku ya mavuno. Qad qarubat ayamu almasalih, yamefikia siku za maslahi zimekaribia. Qad aqbalat ayamu tijarati rabiha, siku za biashara yenye faida zimekaribia. Hivyo kila mmoja awe chonjo kujiandaa ni namna gani atakavyoishi ndani ya Ramadhani. Man lam yarbah fi shahri Ramadhana fa fi ayi waqtin yarbah, asiyepata faida ndani ya mwezi wa Ramadhani anatarajia ni katika wakati mwingine upi ambaye atakaopata faida. Lamu ni herufu na mimu ni herufu. Kwa maana mtu akisema alif lam mim ana thawabu 30 kwa muda wa sekunda moja. Unaonaje mtu akisema qul huwallahu ahad? Aya hii imejengeka na sura 11. Ukisoma hiyo una thawabu 110 kwa muda wa sekunda 2. Kwa hiyo Qur'ani tuijalie sana iwe ni maisha yetu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tujitahidi sana. Ikiwa uwezo wako Mwenyezi Mungu amekuwezesha kuwa na uwezo wa kuisoma Qur'ani yote bikamili, basi jitahidi kuhitimu Qur'ani walau mara moja ndani ya mwezi mzima. Weka katika barnamiji yako mitahitimu Qur'ani kwa mwezi. Na ibra isiwi tu ni katika kusoma, bali ibra iuje tena katika kuyafanyia makazi yale maneno unayoyasoma ndani ya Qur'ani. Hili nalo pia tujitahidi kuliweka katika barnamiji tutakavyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuwafuturishe Waislamu. Wengi wetu ni wafanyakazi, hivyo weka walau pesa kidogo, unasema hizi ni kwa ajili ya kuwafuturisha Waislamu ndani ya Ramadhani. Hili nalo lina malipo yaliyokuwa makubwa. Ikiingia ndani ya Ramadhani, angalau basi hata ndizi umenunua unasema peleka msikitini, angalau hata maji ya kunywa unasema peleka msikitini. Waliosaumu wakiwa ni 200 wakawa umefuturu maji yale ambayo umeyaleta msikitini, una thawabu zilizokuwa nyingi. Kwa maana tumepokea mafundisho kutoka kwa Bwana Mtume, anasema man fattara saiman falahu mithlu ajruhu min ghairi an yanqasa min ajri saimi shay. Mtume alisema atakayemfuturisha mwenye kufunga, atakayemfuturisha aliyefunga, basi yeye ana ujira wake. Maana unapata ujira wa yule uliyemfuturisha bila wewe kupungukiwa na chochote katika ujira wako. Na ujira wa saumu nyote mnafahamu, hakuna nafahamu malipo ya saumu isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa ikiwa umewafuturisha watu 100, malipo ya wale wote 100 wote yako juu ya kichwa chako bila na wewe kupungukiwa na chochote. Hilo nalo liweke katika barnamiji ya utakavyoishi ndani ya Ramadhani, ikiwa kama Allah tabaraka wa taala atakujalia kuwa ni miongoni mwa watakaofika. Watukufu wa Kiislamu, yapo mengi ya kuzungumza, lakini tutosheke na haya machache. Tumezungumza Ramadhani kuwa ni mwezi ambao wa aina yake. Hutopata masiku yaliyokuwa matukufu yenye ubora kama masiku ya mwezi wa Ramadhani. Hivyo ni jitihada ya kila mmoja wetu kukaza kabisa vitenge na vibwebwe kwa ajili ya kutumika kabisa. Tukubali kuchoka, ni mchoko wa muda mdogo, lakini tutakwenda kufurahi maisha marefu siku ya mwisho. Na tukikaa sisi raha mustarehe, mtu amemaliza kufuturu anakaa na remote yake mkononi, rijlun ala rijlin murtah, akakaa mguu juu ya mwingine na starehe. Ni starehe ya muda mfupi, lakini unaweza ukapata majonzi ya milele huko tunapoelekea.
Hivyo yachunge haya ambayo tumeyaeleza. Kwanza, wakati ni kitu bora na ni kitu chenye thamani ndani ya Ramadhani. Usikubali wakati wako upotee bure ndani ya Ramadhani. Jambo la pili tukaelezana tukasema, chunga yatakayoharibu somu yako. Mtume alisema mfano wa kusema uongo na mfano hayo, viungo vyako vyote viweze kujiziwia na kufunga ndani ya Ramadhani, itakuwa ni sababu ya kuchunga saumu yako. Jambo la tatu, tuzidishe sana kusoma Qur'ani kwa wingi, kwa sababu ndo mwezi wake. Na imekuja hadithi kuwa Jibrili alikuwa anakuja kumdarasisha Bwana Mtume Muhammad ndani ya Ramadhani. Hivyo Qur'ani tuifanye kwamba ni kama ulikuwa unasoma katika miezi mingine, basi Ramadhani ufanye ziada katika kusoma Qur'ani. Na la mwisho, na tukasema visimamo vya usiku, tarawihi zisikuachi. Simama na imamu wako, hakikisha Ramadhani yote umesimama kwa ajili yake Allah. Na mwisho tuwafuturishe Waislamu. Tunamaliza tunasema tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe ndani ya Ramadhani tukiwa na afya na siha iliyokuwa kamili. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.